Love. Wewe
Nini?
nakuomba. Mmeo katoka chooni sasa hivi. Hebu ingia, angalia venye amechafua choo. Tabia za vipi hizi?
Hivyo dada. Hivi unafikiri kwa akili yako fupi mume wako Mungu anaweza kafanya upumbavu kama huo?
Nikutana na mume wako hapa hapa mimi mwenyewe na nimemuona na macho yangu mawili. Si kuambiwa wala nini. Katoka humu ndani sasa hivi.
Mimi mume wangu nimemwekea maji mwenye maji haya hapa hajaoga hata kuoga. Alafu nasema eti mume wangu kachafua. Hivyo mume wangu unamchukuliaje?
Sasa nisikilize, kama umemwekea maji hapa ameacha hapa hapa, ameacha mzigo ndani na akaacha maji hapa hapa.
Au na lingine? Dada, kuwa na adabu. Yule ni mume wangu, mimi mume wangu namjua kuliko wewe unavyomjua wewe. Alafu nasema eti kachafua choo. Kachafua choo yule mtoto mdogo. Dada, kama na lingine ongea. Au unamtaka mume wangu? Umekosa sehemu ya kuanzia huko barabarani kwa mume wangu anatoka asubuhi na usiku, umeshindwa kumkuta huko barabarani, unaona uanze eti mume wangu mume wangu. Ukome. Ukome na tabia zako za Kiswahili. Nyosha mstari moja kwa moja.
Nisikilize, acha kelele, nakwambia mmeo ndio katoka humu ndani sasa hivi. Wewe ukiniambia habari sijui kamwaga maji kafanya nini? Hayamwaga maji.
Nyie kelele za nini? Na nilishawaambia kwenye nyumba yangu sihitaji kelele. Hizi kelele mnazopiga ni za nini?
Si ndio mpumbavu wako ambaye anajifanya mpangaji wako msafi ambaye anasema eti mume wangu ndio kachafua choo.
Ehe.
Nisikilize mama. Nikutana na huyu anamuita mume wake huyu, katoka chooni. Kaacha mzigo wa sasa hivi. Hapo namwambia huyu ananiambia oh, kabeba maji. Maji yenyewe ndio haya, hata mume wake hakumwaga maji.
Ha, kwa hiyo wewe ulipokutana tu, ulipopishana na mume wa huyu ukajua yeye ndo aliyechafua choo.
Na umuulize huu mzigo wa mume wangu.
Aha. Kwa hiyo nyie mnataka kusafisha choo au mnataka kumjua aliyechafua hicho choo?
Tunataka kujua aliyechafua choo.
Ndio mnachotaka.
Ndio.
Sasa nisikieni niwaambieni. Mimi hapa ndo nimechafua hicho choo. Sasa ninachowaambia ni hiki. Unayekuta choo kimechafuka ndio unayesafisha. Yaani wewe mwenye shida ya kuingia kwenye hicho choo, ukikuta kimechafuka, sharti ni usafishe.
Wewe ndio umechafua choo.
Sasa unauliza nini?
Sasa mama, kama kwenye nyumba unafanyaje, wapangaji wanafanyaje?
Nauliza swali gani? Nauliza majibu. Anayetaka kuingia chooni asafishe, asiyeweza aache.
Tabia ya kumwambia mume wangu ndio amechafua choo, uwe na adabu muda mwingine. Leo nimekustiri.
Nisikilize mdada wewe, nisikilize.
Unasikia?
Mimi nimemkuta ni mume wako.
Kwa hiyo kama umemkuta mume wangu ni macho yako.
Mimi usinilaumu, kama unafanya usafi wewe ndio ufanye usafi.
Fanya usafi wewe unataka kuingia chooni. Mimi mume wangu ndani kuna beseni naenda kuogea ndani.
Nisikilize.
Nipishe nipite, nitakumwagia maji. Sijielewa mtu mzima hovyo wewe. Unazuia njia, unaweza kunizuia njia. Au unanitafuta? Pumbavu na maupumbavu.